Na Wizara ya Elimu imezindua mfumo mpya wa kunakili na kuhifadhi kidijitali maelezo kuhusu wanafunzi na taasisi za elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema mfumo huo utanakili takwimu za halisi kwa wadau wa sekta ya elimu. Wazazi pia watafuatilia kwa urahisi elimu ya watoto wao na kurahisisha usawazishaji na utekelezaji wa takwimu zilizokusanywa.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema wazazi wanapaswa kutumia mfumo wa usimamizi wa elimu ulioboreshwa ili kufuatilia masomo ya wana wao shuleni.
This NEMIS thing is going to ensure that whoever you are, if you are given money to do certain things, if teachers are going to apply for capitation as they are supposed to apply directly, they will apply for capitation for Kamau, son of Njoroge, who is alive, who is in NEMIS. Are we together? You are not going to have a situation where you can add Onyango, who is not there, or any other figures.
NEMIS ni mfumo wa usimamizi wa elimu mtandaoni ambao umekusudiwa kunakili, kuhifadhi na kutoa habari kuhusu wanafunzi na taasisi za elimu ili kutumiwa na watunzi wa sera katika maamuzi yao.
Currently, as it is, are there verifiable. So we can actually say that we have data within NEMIS. So the only thing that this new NEMIS is that is an upgrade of that one. It has introduced security features that makes it more robust in that they cannot easily be manipulated. And also it's also responding to the Data Protection Act.
Wanafunzi waliosajiliwa chini ya mfumo huu wa NEMIS hupewa nambari ya kipekee ya kuwatambua, hivyo kuwezesha kufuatilia maendeleo yao shuleni kutoka shule ya msingi, sekondari hadi katika taasisi za mafunzo ya kadri.
Under NEMIS, we say that every child counts. So we are not dealing with statistics, but we are dealing with individual children. So that if you talk about an UPI or a NEMIS code for a child, it's not just a number, it's actually pointing at an individual.
Tangu uzinduzi wa mfumo huu mwaka 2017, wadau wanasema usajili kwenye taasisi za masomo ya msingi bado ni wa chini.
The birth certificate is still a challenge in the primary schools. But as children grow older and they're able to transit to the higher level, parents now begin understanding the need to have those birth certificates. Therefore, it's easier for secondary schools to capture their learners in NEMIS than in primary.
Kuzinduliwa kwa mfumo huu wa NEMIS ambao umefanyiwa marekebisho ni habari njema kwa wazazi ambao sasa wataweza kufuatilia masomo ya wana wao wakiwa shuleni. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab.